Simu yako inaita, mbona upokee?
Nimeiona. Achana nayo.
Yaani achana nayo kivipi? Eh? Wewe mimi si nimekuja nimekuta unaongea na simu. Kwa nini sasa hivi huwezi kupokea? Au kwa sababu mimi niko hapa sitakiwi kusikia maongezi yako?
Hamna, atanisumbua huyu. Wewe mwenyewe umesikia hapa. Makesi au saizi ni muda wa kupumzika nyumbani. Masuala ya kazini ni kazini, nyumbani kunahitaji utulivu wake, kwa hiyo nitaonana naye tu kesho. Cha.
Manyanya. Hem, pokea hii simu. Sijui unanisikia? Pokea hii simu. Kama uliweza kuongea nayo wakati mimi sipo, unashindwa nini kuongea sasa hivi? Si ilikuwa sasa hivi tu. Haya, pokea, mpokelee.
Wewe unapata wapi hiyo power ya kunicommand mimi kupokea simu zangu? Na unawezaje kunichagulia simu za kupokea? Mimi ndo natakiwa nijue na kuamua simu hii nipokee ama simu hii nisipokee. Alafu unanifikiriaje au unanichukuliaje? Unahisi ni nani labda mpaka mimi sipokee hii simu? Hatuaminiani siku hizi.
Haupokei. Sawa.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani.
Hapa napofua najisikia raha. Hivi kwa mfano Jordan, ungenioa kabisa, unafikiri ningesikia raha kiasi gani? Jordan, ule mpango wetu vipi? Kila nikikwambia masuala ya ndoa unaingilia huku unatokea huku, vipi kwani? Au nipendi?
Feti, kila kitu kinaenda taratibu sana. Nadhani kwamba hili ni swala ambalo sio kwamba sipendi au sio kwamba sitaki wewe kuweza kufanya hivyo, lakini nahitaji nisimame mimi kama mimi. Nahitaji nisimame kama mwanaume katika hili niweze kutoa mahari mimi mwenyewe. Kwa hiyo nivumilie, ni swala la muda tu.
Jordan, ili unataka usimame kama mwanaume, ila mambo mengine umetaka nyumba nimekununulia, wanaume haupo hapo. Umetaka furniture nishazilipia, bado tu kuja, wanaume haupo hapo. Ila sasa hivi unataka wanaume katika ndoa, si ndio?
Hivi unavyodhani sikupendi?
Ndio.
Nakupenda sana Feti. Nakupenda sana tena. Jifikirie mara mbili. Kama ningekuwa sikupendi, saizi ungekuwa hapa. Kwa nini sio Suji? Kwa nini ni wewe? Basi tambua kwamba nakupenda sana. Pressure inatoka wapi? Enjoy. Nyonya maisha, jiachie. Ili litafika tu na nitafanya kila kitu na kitakuwa sawa tu. Relax basi. Ni muda wako wa kuenjoy. Jiachie. Kila jambo lina wakati wake, ukifika basi litafanyika tu. Usijipe pressure basi. Jiachie mtoto, enjoy. Nyonya maisha.
Kweli.
Sasa je?
Niite jina langu.
Ah, mtoto Feti wewe.
Asante. Hivi Jordan, mbona boxer naliona moja tu, lingine liko?
Labda hapo nyuma ya mlango hapo kwenye kitenga. Ah, mtoto Feti wewe. Taniua. Alafu unajua kabisa kwamba unanipatia basi tu. Wako. Niache kwa watoto wadogo, mimi wewe wazee. Mimi nataka hela tu, kuoa vipi?
Vipi wajuza vipi wewe? Mna ndoa mna kitu chochote?
Sindi bwana. Hata hodi upigi.
Hodi ya nini tena? Ambacho kigeni labda mimi kwangu nini mpaka nipige hodi? Kitu gani ambacho sijakiona?
Haya, karibu.
Imekuwaje? Mbona pamebadilika ghafla? Naona likitanda, sehemu ya kupika.
Nimepokea hela zangu za mchezo hapa. Malengo yangu makubwa yalikuwa sio kununua hivyo vitu. Nilikuwa nimeplan nifungue biashara sehemu. Lakini nikakaa nikafikiria, nikasema hapana. Sindi akija hapa huwa anakuja nakaa chini. Hii aibu hii kwa mtoto wa kiume kama mimi. Kwa hiyo nikasema hapana, ngoja ninunue godoro na kitanda ili ukija ufurahie maisha.
Wewe. Yaani Amani, ina maana umenunua kitanda, godoro, sijui sehemu ya kupika kwa ajili yangu. Sijui hata nisemaje. Asante. Hivi unajua huko nyuma mimi nilishasahau, wala sikuwa nawaza kama kuna mtu atakuja kufanya kitu kwa ajili yangu. Yaani nilishazoea kuishi maisha yangu mwenyewe mwenyewe, kila kitu najifanyia. Lakini kumbe inawezekana na Mungu kaniletea wewe, unaweza kufanya kwa ajili yangu. Sijui nisemaje. Kipo vizuri.
Sawa. Alafu kingine nilijaribu pia kufikiria hapa kwamba unajua kwenye ile biashara yako ambayo unaifanya ile ya kuuza uji una wateja wengi sana. Kwa nikasema kwa nini usitafute sehemu sawa, uko unalipata kwa siku labda shilingi 1000. Lengo na dhumuni kwamba tofauti na kuuza uji tu, upike supu walau vichapati pembeni na uze pia na maandazi. Hiyo itakusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kupata msingi mkubwa zaidi.
Una akili nyingi Amani. Unajua nawaza isingekuwa wewe nani angenishauri vitu kama hivi. Maana watu ambao walikuwa wanaweza kunishauri vitu kama hivyo ni mama yangu na baba yangu. Na ukiangalia watu wao sasa hivi hawapo, wapo mbali. Lakini sasa hivi ndio unanishauri. Ah, Amani wangu huyo. Unajua unanichanganya. Mimi wazo lako nimelipokea na nitalifanyia kazi. Haya, mimi nimekuja hapa nikasema ngoja niende nikamwangalie huyo mtu huko. Nimfanyie usafi, nimwekee mazingira yake sawa, then nirudi nikaende na shughuli zangu. Haya, hamna vyombo labda vichafu?
Ah, isee, Sindi bwana. Umeanza kujisahau sasa kama wewe ni mke wa mtu.
Sitaki. Kama kuna vyombo vichafu niambie viko wapi nivioshe.
Haya, hivyo hapo.
Manyanya. Shikamoo kaka Manyanya.
Marahaba, vipi?
Poa, mimi nilikuwa naenda hivi kazini. Sasa nimepita nikakuona, nikajua kabisa huyu ni kaka Manyanya. Nikasema nije nikusalimie.
Ah, safi.
Kwa hiyo kaka Manyanya, tangu Mati amesafiri juzi ndio hutaki kabisa kuja nyumbani pale. Ina maana unataka kusahau kama na mimi ni mdogo wako Manyanya. Lakini sasa hivi imekuwa kama vile Mati ndo wa muhimu kuliko mimi. Nakumbuka wewe ndo ulisema kwamba huwezi kututenga, sisi wote ni ndugu. Lakini sasa hivi mimi naonekana sina thamani kabisa kaka Manyanya. Mimi najisikia vibaya. Afadhali ungekuwa unakuja hata mara moja moja na mimi unione ili nijione sijatengwa.
Yeah. Unachokisema ni kweli Kafe. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho lazima ukielewe sasa hivi. Unajua mahusiano yetu kidogo yamebadilika. Hapo mwanzo kweli mimi nilikuwa kama kaka yenu na nyinyi wote mlikuwa kama wadogo zangu. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wangu nikija ni wa treat the same. Ninachokifanya kwako nikifanya na kwake, ninachokifanya kwake na kwako iwe hivyo.
Lakini sasa hizi uhusiano wetu umebadilika Kafe. Mimi ni shemeji yako, sio kaka yako tena. Lakini pia ushemeji wetu huu sio tu wa kawaida, ni ushemeji wa karibu mno. Ukaribu ambao kama utaangalia vizuri ilifikia hatua mpaka nyinyi wenyewe kama marafiki au ndugu mlikaribia kugombana. Yote kwa sababu yangu mimi. Kwa nitakuwa ni mtu wa ajabu sana kama mimi nitaweka interest kubwa na wewe wakati najua kabisa kilikuwa ni tatizo kati yenu kwa sababu yangu mimi. Kwa hii kitu mimi ninaihofia sana. Ukizingatia pia Mati, sio tu kama mahusiano yetu ni mepesi mepesi ya kawaida, nampenda sana Mati kuliko ambavyo unaweza ukafikiria. Kwa sometimes siko tayari kuona namuumiza kwa makusudi au hata kwa bahati mbaya. Just imagine, kweli naweza nikaja nyumbani saizi kwa sababu hayupo hata nikusalimie. Lakini endapo atasikia mimi nimekuja, nimeingia kwako, nimekula, tukakaa hivi, unafikiri atajisikiaje? You get that? Kwa hiyo naheshimu sana mahusiano hususan kwa mtu ambaye nampenda. Ninachokifanya najitahidi kutengeneza line ili isije kaleta msuguano. Pengine akahisi mimi nimemtoa yeye makusudi ili niwe karibu na wewe. You see? Kwa natamani sana tuwe kama zamani, lakini ni ngumu kwa sababu ya status ya sasa hivi. Sihitaji kuona aina ya chembe ya mashaka katika moyo wake kuhusu mimi ama kuhusu mahusiano yetu. I'm very sorry for that. Lakini lazima uelewe.
Sawa. Lakini maneno yako yanaumiza sana kaka Manyanya.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege anga.
Ah, mke wangu huyo. Ah, genius. Yaani afadhali mke wangu umekuja. Unajua nilikuwa napiga mahesabu hapa, lakini yanaingia huku yanatokea huku. Naona kama vitu vina scratch kichwani. Sasa kwa kuwa umekuja wewe, na imani utaviweka sawa. Unajua jana nilipoondoka hapa, nilienda kilabuni kule, nilisherehesha vizuri, watu walifurahi, walienjoy, walijilamba. Umeona? Na yule mtajiri nilimfurahisha, oh, mzungu, sasa chukua dumu mbili, kanipa dumu mbili za pombe, akanipa na hela kidogo. Sasa mimi nilichokifanya nikaziuza zile dumu mbili pale pale taratibu, nikapata kitita cha hela, nimekuja nacho hapa. Sasa toka asubuhi mimi, wewe unapikika pika zako, tumeshindwa kuonana. Sasa nilikuwa nina wazo. Unajua familia ya Mudi Muzungu, Mama Sindi, huwa tunadharaulika hapa mtaani. Tunaonekana sisi watu hatuna, yani hatuheshimiwi. Umeona? Sasa nikasema ni namna gani nifanye ili familia ya Mudi tupate kuheshimika, tupate kuvuma. Unajua zile. Sasa wazo nilokuwa nalo nilikuwa nataka tukusanye walevi wote ambao nalewa nao, walevi wa kwa Bitausi, walevi wa kwa Bimsela, walevi wa kwa Baba Goma kule chini kule, niwakusanye afu niwalete hapa nyumbani. Sasa nataka wale waenjoy, wajilambe, wanywe, yani kiasi kwamba wanywe mpaka washindwa kutembea, yani humo ndani humo itakuwa ni mialisho, yani wajialishie wao wenyewe ili sisi tupate sifa. Mudi Muzungu, Mudi tajiri, eh? Alafu mmoja mmoja akishalewa, mimi nakuwa nagawa nauli, wewe nakusimamisha pale, wewe chukua bodaboda ngapi, unatiki, unampa 3,000 5,000, wanaondoka zao. Hii itatujengea sisi familia ya Mudi heshima. Umeona, wewe una heshima, mimi na heshima, tunapita mtaani watu Wanatutaja, unajua zile. Au ulikuwa unaonaje hilo wazo mke wangu?
Wazo zuri.
Ah, kweli genius. Na mimi nilijua kabisa hili wazo utalitiki. Ndio maana sikuwa na wasiwasi mume wangu. Sasa mke wangu, tunaanzia wapi? Tunapika wali mweupe au tunanunua kitu gani na kitu gani? Labda mimi napendekeza ngogwe nyanya chungu.
Wewe, naomba uniache, nimechoka.
Basi usijali mke wangu, wewe pumzika hapo. Mimi nitapiga mahesabu, nitakachokipata mke wangu nitakupa taarifa asubuhi. Sawa? Wewe pumzika mke wangu, utaenjoy. Mudi kubwa, Mudi muzungu, pakalaba. Mtu wa Mungu na nguvu. Sasa hapa pipa 2 za pombe, mbavu za ndama 6, mapupu atatapika.
Vipi?
Nimeungua, nilikuwa nataka nitoe sufuria jikoni, maji yamenimwagikia.
Sasa kabla hujaleta malengelenge tuweke asali. Asali kwa bora wife umefika. Nilikuja kumsaidia Skola hapa, alipata emergency kaungua na moto. Kwa hiyo nimepaka asali kidogo kupunguza reaction. Muangalie vizuri.
Hivi nyinyi mnaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Eh? Yaani mwe mnashikana shikana hapo, alafu mwanze kuniambia mlikuwa mnapakana asali. Asali ipi? Kwanza wewe imekuwaje umeingia huko jikoni? Toka lini?
Wife, mimi nilikuja mara moja tu huku baada ya kusikia binti kapiga kelele, nikaja kuangalia kuna nini, kumbe kaungua na moto. Nimemsave kidogo mara moja hapo ndo umeingia wewe. Inaona mimi nikae tu kimya wakati kuna mtu anaweza kawa ana tatizo anaangamia na nimesikia kelele na mimi niko ndani.
Emergency. Wewe Skola, umeungua wapi kiasi kwamba umeshindwa kuchukua asali pale ukajipaka mwenyewe? Eh? Sina kuuliza wewe. Eh? Hivi mwenyewe unanichukuliaje mimi? Eh? Naona kabisa umeanza kukataka kaka binti.
Shut up, wife.
Yes. Mwenyewe umeanza kuwa malaya.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba waza.